Wanandoa wawili kutoka kijiji cha Karinguri, Mbeere, kaunti ya Embu hawana uwezo wa kuona. Wamedumu katika ndoa kwa miaka 52. Wawili hawa waliangaziwa na vyombo vya habari kutokana na upekee wa hali yao, na leo wameona ukarimu wa hisani, japo sio kwa macho bali kwa matendo. Kuanzia leo wamekuwa wamiliki wa nyumba waliozawadiwa na wanaowajali. Hayo yakijiri, familia 200 za mitaani aidha zilifarijika japo kwa mlo na nguo kutoka kwa wahisani mjini Bungoma. Shughuli hiyo ilifanywa kwa azma ya kuwajali wasio na uwezo kipindi hiki cha sikukuu. Watoto na vijana mitaani pia waliaswa kujiunga na taasisi za kiufundi kwa manufaa yao wenyewe. Taasisi ya wahandisi nchini Kenya imeomba serikali kutoa chakula cha msaada kwa maelfu ya wakazi wa Nakuru walioathirika na mikakati iliyowekwa kukabiliana na kusambaa kwa homa korona. Wahandisi hawa walizungumza walipokuwa wanatoa msaada kwa wasiojiweza katika kituo cha New Life Nakuru. Haya yakijiri, mikakati imewekwa katika kaunti tofauti kuimarisha usalama kipindi hiki cha Krismasi na mwaka mpya. Wakazi Bungoma wameonywa dhidi ya kuandaa sherehe za usiku, huku watakaopuuza wakitahadharishwa.
Kwa sababu ya COVID hatutasherehekea zile tumezoea kusherehekea kwa sababu mambo sio mazuri kama kawaida.
Na huko Nakuru, polisi wameimarisha usalama kuhakikisha wakazi hawatatiziki wakati wa sikukuu za Krismasi na mwaka mpya. Wamiliki wa maeneo ya burudani, hata hivyo, wameonywa dhidi ya kukiuka sheria za kujikinga na COVID-19.
Wale ambao wanasafiri, tutakuwa na vizuizi kadha wa kadha. Tutakuwa pia tunaangalia mambo ya kuzingatia masharti ambayo yamewekwa ili kuzuia kusambaa kwa ugonjwa wa korona, na hivyo wale ambao wanafanya kazi ya usafiri wa umma wanaombwa wazingatie sana masharti yale ambao wanayajua.
Na mimi.
Hali ni kama hii huko Taita Taveta, huku Gavana Samboja akitaka vyombo vya kiusalama kuwajibikia usalama wa wakazi. Aidha, ametaka polisi kutowasumbua raia na badala yake kuwa ulinzi kwao, na hasa baada ya visa vya unyanyasaji unaodaiwa kutekelezwa na maafisa wa polisi.
Sisi tunataka heshima. Tunajua kazi ya polisi ni kazi nzuri na ni kazi ya usalama, lakini sio kufuata watu mpaka kwa mashamba, Mundoka Mbuvenyi, Karenda Mgada.
Mariana Muli, K24, saa 1, Nairobi.